Lakini baada ya kupata taarifa ya makamu na katibu mkuu kukamatwa na viongozi wengine, alfajiri ya leo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alipanda ndege ya kwanza kwenda Mbeya kwa lengo la kwenda kukaa na jeshi la polisi Mbeya ili waweze kujadiliana, aweze kujua sababu ni nini na aweze kuona viongozi wetu hawa ambao toka wakamatwe jana hatujui waliko, aweze kuona wako wapi. Amekwenda Mbeya. Aliposhuka Mbeya amekamatiwa kwenye chumba cha VIP kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya, wakamataji wakiongozwa na RPC wa Mbeya. Wamemchukua pale, kulikuwa na mawakili, kulikuwa na wanachama ambao wameenda kumpokea, wameondoka naye na msafara kwa mbio, hawakujua mpaka sasa hivi mwenyekiti wa chama amepelekwa wapi, naye hatujui baada ya kukamatwa amepelekwa wapi. Hili jambo haliwezi kukubalika. Kwa mwenyekiti naye amekamatwa. Maana yake wanachotaka kutuambia, yeyote atakayefuatilia kujua swala la viongozi wetu wako wapi atakamatwa. Ndio tafsiri yake. Kwa sababu mwenyekiti amekwenda baada ya kusikia viongozi wamekamatwa, amekwenda ili akakae na jeshi la polisi watueleze sababu ni gani na viongozi hao wako wapi, ili ahakikishe hawa viongozi waliyekamatwa wanapewa huduma za kijamii, wanapewa haki yao ya kuwakilishwa na wanasheria, wanaelezwa sababu ya kukamatwa. Amekamatwa na yeye. Hatutalikubali wala tutafanya nini? Hatuwezi kuruhusu swala hili likaendelea hivi. Sasa viongozi wamekamatwa, tunaambiwa wamepigwa, hatujawaona wako wapi. Cha msingi ambacho tunataka tuseme, na nataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliyekamatwa bila sababu walale kwenye sero za polisi leo. Hatutakuwa tayari. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote, kwa sababu viongozi hawa hawajafanya kosa lolote. Wamekwenda Mbeya kama ambavyo CCM walikwenda Zanzibar kuazimisha siku ya vijana duniani. Hakuna kosa lolote ambalo wamelifanya viongozi wakuu hawa. Mwenyekiti amekamatiwa VIP lounge ya airport ya Songwe, hakuwa kwenye mkutano wala maandamano. Mheshimiwa Lissu na katibu mkuu John Mnyika wamekamatiwa kwenye ofisi ya kanda Mbeya mjini, ndani ya ofisi. Hawakuwa mahali popote ambapo unaweza ukawatuhumu kwamba walikuwa wanafanya jinai. Tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.